Stori za chini chini ambazo mimi niliweza kuzipata ni kwamba msanii Rayvanny sasa ameanza kutengeneza gang yake, au sio bwana? Unajua ile gang, kuwa na ngome yako kama msanii na vitu vingine kama hivyo. Na moja kati ya watu ambao wako katika ile gang kuna jamaa anaitwa Robbie, lakini pia kuna Shedrack ambaye ni mdogo wake, lakini pia kuna Eris Mzava ambaye huyu ni videographer wake na wengine wengine ambao wapo chini yake. Leo kupitia picha ya Wasafi FM, CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba Rayvanny yuko mbioni kuanzisha record label yake,
Rayvanny anaanzisha lebo yake si muda si mrefu.
Asante.
Oh yeah?
Yeah.
Exclusive right here.
I like that.
Rayvanny anakuwa na lebo yake kubwa sana. Nilikuwa naangalia studio yake naambia, "Hey, Rayvanny hiyo studio yako."
Mm.
Like kwa sasa hivi atakavyo ikione siku akiposti kwa sasa hivi nchini ndio itakuwa studio namba 1 nzuri.
Kwa hiyo WCB unataka kusema kuna hiyo room ya msanii ambaye yuko
Oh yeah?
Of course.
chini ya lebo ya WCB kufungua lebo yake na kusaini wasanii wengine?
Of course. Kama Cash Money kuna Young Money. Kuna Ovo pia.
Wow.
Ile yote ona ile Ovo ile. Ile kirudi juu ni Cash Money.
Mm.
Yeah, ni Cash Money.
Kwa ina maana kila mtu ana nafasi. Na mimi naambiaga watu lazima tuwaze nje ya box.
Oh yeah.
Tusiwe tu tunakaa tunawaza, lazima tutengeneze fursa tofauti tofauti. Tutengeneze mianya hizi nafasi tuzipata, tumezililia muda mrefu, tumehaso nazo sana.
Oh yeah.
Itakuwa ni kitu cha aibu kesho na kesho kutwa eti tunarudi Tandale unaenda kumwomba mtu shilingi 100.
Yeah.
au sio bwana? Kwa hiyo Rayvanny yuko mbioni kuanzisha record label yake, na hii inamaanisha kwamba sio kwamba labda hatakuwa yupo chini ya WCB, hapana, atakuwa yuko chini ya WCB, lakini na yeye anakuwa na record label yake binafsi, kwa maana kwamba anasaini wasanii wake na vitu kama hivyo. Hii tumeona kwamba imekuwa ikitokea sio kwa hapa Tanzania tu au sio kwa Rayvanny tu. Hiki ndo ambacho msanii Rayvanny amekifanya, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG,